Yes, mambo vipi? Naitwa Janad kutokea hapa Serengeti TV. Na asante kwa wewe ambaye umetufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram na ambayo umesha subscribe katika chaneli yetu ya YouTube ambayo ni Serengeti TV. Na hii ni Kona Mtaa, ni dakika chache ambazo tunaenda kujifunza mambo mengi yanayohusu pia jamii, utalii, yani shughuli zote za kitaani zinazojiri bwana. Hivi kwa nini unadhani Watanzania wanakuwa wazito kutembelea hifadhi zetu za Tanzania zilizopo hapa ukilinganisha na watu wa nje? Na unaweza ukacomment jibu lako hapo katika chaneli yetu ya YouTube chini hapo utaacha comment ili tuweze kufahamu na tuende pamoja. Na hii ni Kona Mtaa, twenzetu pamoja. Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha. Salia hapo, yangu majina naitwa Janad Bacon.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Pa pa pam pa, nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Pa pa pam pam pa, nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Da, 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 da.
Unaitwa nani?
Naitwa William Chacha,
Ni mwenyeji wa sehemu gani labda?
mwenyeji wa Serengeti.
Mwenyeji wa Serengeti. Serengeti worldwide. Wewe ushawahi kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti?
Ndio.
Na kitu gani ambacho ulikiona ukafurahi na ambacho yani unaweza kumhadisia mtu ambaye hajafika hiyo sehemu?
Mimi nilikuwa naomba watu wa Serengeti waende wajifunze kuhusu utalii. Maki utalii wote sio kwamba eti ni mzungu mwenyewe atatoka Marekani kuja kutalii, hata sisi wa Afrika pia tutaenda kutalii Tanzania pia. Kumuona tembo niliona ni jamii nzuri kwenda kumwangalia pia, ni wale ambao hawajamuona.
Tembo. Tembo kama tembo.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Simon Ibrahim.
Ni mwenyeji wa wapi?
Meneja Mugumu mjini.
Mugumu mjini Serengeti.
Ndio.
Bwana, ushawahi kufika katika mbuga ya taifa ya Serengeti?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu kulingana na changamoto nilizopitia, manake mimi ndawa ni mzawa wa wilaya hii, lakini sijawahi kukanyaga hifadhini mle. So unajua ni sehemu yenye kuna onyo zilizotolewa na watu husika, huwezi kuingia ovyo ovyo kama tu kutembea tembea, hamna.
Una muda gani kutoka unaishi hapa Serengeti?
Nimezaliwa toka mwaka 1998 mpaka sasa niko Serengeti. Pale tutakapoona hata rami zetu zimekamilika, watalii wataongezeka kwa kasi. Pale tutakapoona tumewekewa uwanja wetu wa ndege, napo pia ni vizuri, tutapata manufaa. Labda leo na kesho nitaingia mle kwa ajili ya kazi, sio kwa kutalii tu kama mkazi.
Unaitwa nani?
Naitwa Amos Mwita,
Amos Mwita. Mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa Mugumu Serengeti, mtoa cha moto.
Mtaa wa Chamoto. Bwana, wewe ushafika katika mbuga ya Serengeti?
Ya nishawahi kufika.
Nitajie wanyama watatu uliowaona katika mbuga ya Serengeti.
Mnyama wa kwanza aliyenifurahisha ni swala, na mnyama wa pili ni pundamilia, na mnyama wa pili ni twiga.
Mnyama watatu ni twiga. Ni jambo gani unamueleza Mtanzania ambaye mzito sana kwenda kutembelea katika hifadhi zetu za taifa na yeye akiwa ni mzao?
Mimi na washauri wa Tanzania wenzangu, uoga ndio unatuponza kwa sababu kutembelea mbuga zetu za taifa sio jambo la kigeni, kwa sababu ni hifadhi yetu. Na kama sisi wa Tanzania, mimi nilikuwa na shauri Mtanzania mwenzangu ambaye hajawahi kufika kule, angalau apate muda wa kwenda kufika kule ili aangalie kilichopo porini na ambacho kinajivunia wa kigeni wakija kutalii kwenye mbuga zetu, na wenyewe wakione, kwa sababu ni cha kwetu na ndicho kinasababisha kinatufaisha. Sio kwamba sisi hatufiki, wengine wanakuja wanapata manufaa, na wakati sisi vyanzo vya kwenda kule tunavyo. Sio kwamba pesa hatuna, lakini sisi wenyewe ndio tunakuwa wagumu kufika kule.
Wagumu. Wewe ulispendi shilingi ngapi kwenda nani mbuga ya taifa ya Serengeti?
Mimi kwa kweli sikutoa kiwango chochote cha pesa, kwa sababu nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nasoma shule ya msingi Mugumu, na Katika vijana watano tuliofanya bora kwa michezo, na mimi nilikuwemo, ndo nafasi niliyoipata kwenda kufika mbuga ya Serengeti.
E bwana, michezo ni ajira bwana. Umeona jamaa alijipatia nafasi ya kuingia katika mbuga za wanyama kwa ajili ya mchezo. Ulienda kwa ajili ya mchezo gani labda?
Mpira wa miguu.
Mpira wa miguu. Tunaangalia pia wakina baadhi ya wachezaji bora wa dunia wanakuja kutembelea mbuga ya Serengeti. Na wewe ni nani Mtanzania ambaye unashindwa kwenda kutembelea mbuga ya taifa ya Serengeti? Dada, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Kama maferi.
Mama Feri. Ni mwenyeji wa wapi?
Wa huku huku Mugumu.
Mugumu Serengeti. Ulishawahi kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti?
Hamna.
Kwa nini? Unafikiri ni kwa nini Watanzania tumekuwa wazito kutembelea katika hifadhi zilizopo nchini mwetu?
Au mimi sina kipato wala sina hela. Ndio.
So ni uvivu ambao, na endapo ikatokea fursa umeenda katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, ni mnyama gani ambaye unatamani sana kumuona?
Hamna. Nyati, kifaru, chatu.
Chatu. Hebu nitajie sifa moja ya chatu.
Chatu ni mnyoka mkubwa sana.
Nyoka mkubwa sana. Na unatamani sana kumuona katika hifadhi ya Serengeti. Na ni lini, hebu niambie ni lini unaweza ukapanga kwenda bwana?
Hata sina matarajio.
Unafikiri ni kwa nini huna matarajio na hifadhi ipo hapo karibu, na ukiangalia wageni wanakuja kwa wingi kuliko sisi wazao?
Ai, jamani, sina hela.
Huna hela, pesa mtihani. Unaitwa nani?
Mahitaji Mwita Matonyi kutoka Serengeti.
Serengeti. Wewe ni mwenyeji wa wapi labda?
Sana sana Tarime.
Tarime. Ulishawahi kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti?
Sijawahi.
Wewe unafikiri ni kwa nini watu wa Tanzania wamekuwa wazito au kutokuwa na mwamko wa kwenda kuitembelea hifadhi za taifa tulizonazo?
Ni kwa sababu mambo ya gharama usafiri unakuwa ni mgumu. Ingekuwa serikali angalau itupunguzie hata wanyonge twende tukatembee tukaone.
Ni mnyama gani ambaye unampenda sana na unatamani kumuona katika mbuga ya Serengeti?
Natamani kumuona kwa mfano kama nani twiga. Huyo ni mnyama ambaye napenda niwe namuona kila wakati, maana nikimuona hata kwenye hela naona ni mnyama mmoja mzuri sana.
Unaweza hebu nitajie sifa ambazo unazijua kutoka kwa twiga.
Sifa nyingi ukweli sijui.
Sifa moja tu ambayo unahisi labda.
Kwanza ni upole, hana maneno mengi, akikuona kwanza mwenyewe anakimbia.
Sasa wewe unasema lakini hujawahi kumuona, ni unahisi au uliambiwa?
Niambiwa tu.
Uliambiwa. Na unatamani kwenda kutembelea mbuga ya Serengeti?
Natamani sana, yani kama mambo yako mazuri, natamani sana, lakini sasa unakuta kipato nacho ni kidogo, uwezo ukaenda hivi hivi. Sasa unakuta tunaogopa, tunaona kwamba ni wazungu tu ndio wana hela au mtu mwenye hela ndio ataenda huko. Lakini hao wengine wa chini chini hawa, huwezi enda, utakaa miaka 200 hata hujafika huko.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pasco Masengwe.
Ni mwenyeji wa sehemu gani?
Mimi ni mbalimbali, Mugumu kote, mimi ni mwenyeji.
Ni mwenyeji Serengeti kiujumla.
Eh.
Wewe ushawahi kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti?
Hamna, sijawahi.
Kwa nini?
Ni kwa sababu yani mazingira ambayo mimi natembelea ni kama huku, tuseme kiukweli sijawahi kufanya. Sijawahi kwenda kweli.
Na hujawahi kuwaza akilini mwako kwamba na siku fulani, siku ya sikukuu fulani au labda siku fulani nataka nikatembelee hifadhi ya taifa ya Serengeti?
Nawaza kwamba siku nikijipanga nitaenda.
Wewe unafikiri kwa nini Watanzania tumekuwa wazito kutembelea hifadhi zilizopo nchini mwetu ukilinganisha na wageni wanaotoka nje?
Sijajua. Labda kipato sasa tuseme hivyo. Ukiona kipato ndo labda unaweza ukatembelea huko.
Wewe unahisi labda kuingia kule ni shilingi ngapi?
Sijajua kwa sababu sijawahi kwenda.
Nia au nia hauna?
Nia ninayo.
Nia unayo kweli bro?
Kweli.
Acha kunitania. Nia unayo lakini hujafuatilia. Sasa siku umetaka kwenda utaandaa shilingi ngapi labda kwa wewe unavyohisi?
Labda 200,000.
200,000 ndio kwenda kutembelea. Au unataka kuenjoy zaidi mwanangu? Show kali.
Sitaki kwenda kuenjoy kama mtoto ambaye yani najifunza sasa hivi mazingira. Kwa sababu mimi nishatembea sehemu nyingi, la itabidi niingie hapo nifanye mambo mazuri mazuri, au sio?
Baltazar.
Ni mwenyeji wa wapi?
Wa Mgumu.
Mugumu Serengeti. Ulishawahi kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti?
Ndio.
Ni mnyama gani uliomuona ukaenjoy sana?
Pundamilia pamoja na swala.
Unawaambia nini watu ambao bado hawana nia au mwamko wa kwenda kutembelea hifadhi ambazo zipo nchini mwetu?
Nawaambia wajitahidi wafike sana mbuga za wanyama. Maana ni unapata vingi. Yaani mimi nilienjoy, kwanza nilienjoy na kuona mbuga, kuona wanyama live live, sio mpaka uone kwenye TV. Maana mimi niliona live, sio mpaka uone kwenye TV. Maana wengi wanaona kwenye TV.
Kabisa dada.
Unaitwa nani?
Yohana.
Yohana. Ni mwenyeji wa wapi?
Hapa Mugumu.
Mugumu Serengeti.
Serengeti mkoa Mara.
Au sio? Bwana, wewe ushawahi kufika katika mbuga za wanyama ya Serengeti?
Nimeshafika pote. Nikaona kabisa mbuga ziko vizuri.
Ni mnyama gani uliomuona ukaenjoy sana ukasema ah, nimefurahi sana kumuona huyu mnyama?
Tembo.
Tembo. Hebu nitajie sifa mbili za tembo ambazo unazifahamu wewe.
Sifa za tembo zinakula chakula za watu. Umeelewa? Yaani zinaharibu mazao. Umeelewa?
Rosbella.
Rosbella. Ni mwenyeji wapi?
Arusha.
Arusha. Ushawahi kutembelea mbuga ya hifadhi ya taifa ya Serengeti?
Sijatembelea ila napita tu.
Unapitaga? Na kwa nini unapitaga? Yani unahisi ni kwa nini tunakuwa wazito kutembelea mbuga ya taifa ya Serengeti au mbuga zilizopo nchini mwetu?
Si unajua kila mtu ana favorite yake. Alafu Watanzania wengi tumekuwa wachovu, tumekuwa binafsi.
Wa binafsi. Hatutaki kutembelea vya kwetu.
Unakuta Mtanzania hapa anasema sasa niende kutembelea. Ni kama mimi nimeshapita hapo unasema ah, shaona wanyama sasa niende kwa nikapoteza hela nyingine ya nini?
Au sio? Ni ikitokea siku umepata nafasi ya kwenda kutembelea mbuga ya hifadhi ya taifa ya Serengeti, ni nani unatamani sana kwenda naye?
Hapa Mugumu au?
Yoyote tu unayetamani sana, yani bana nitaenda na kaka, dada, mdogo wangu, sijui nani, Janard Bacon.
Na, mimi nataka niende na dada yangu, niende na kakangu ni dada.
Dada yako.
Odo hapa.
Usio? Pamoja sana.
Na vibe la kutosha nini? Ikiwezekana ujichanganye na wewe, inawezekana nikapata selfie ya ukumbusho.
Na mimi Janard Bacon. Bwana unatamani kwenda na mimi Janard Bacon. Hebu director unaweza kutupiga picha moja ya ukumbusho. Huenda tukaenda naye mbuga ya Serengeti bwana tukaenjoy, au sio? Yes, ulikuwa nami Janard Bacon katika kipindi cha Kona ya Mtaa. Tumezungumza mambo mengi, tumefahamu zaidi ni kwa nini Watanzania wanakuwa wazito kwenda kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti, na wale walioenda wamekwambia ni nini wamekiona. Ni kusii tu endelea kusalia hapa katika channel yako ya Serengeti TV ili tuende kufahamu mengi. Na hapa nimejipatia juisi bwana, ofa ya juisi kama unavyoniona na kunywa. Na tumefahamu mengi. Yangu majina naitwa Janard Bacon.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.